Action.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, ikiwa leo hii ni siku nyingine tena ambapo tunasema karibu katika kipindi hiki cha Gumzo Moja Mbili, ambapo leo hii ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya kina mama wajane ulimwenguni. Leo hii katika studio zetu tumeweza kujaliwa na vilevile tumetembelewa na mgeni wetu kutoka katika kaunti hii ya Bungoma, si mwingine ni mshauri katika afisi ya gavana katika idara ya jinsia, vijana na michezo, si mwingine bali ni Nancy Nanyama Kibaba, kama sijakosea. Karibu sana mtazamaji, tuweze kuandamana. Karibu sana mgeni wetu.
Asante.
Habari ya kule nje, uko mzima?
Nzuri. Tuko wazima, tunashukuru Mwenyezi.
Asanti. Korona imekupeleka vipi?
Corona imefanya watu tunajificha kidogo, lakini tunatarajia kwamba suluhisho itapatikana ili watu waweze kutembea.
Karibu sana.
Asante.
Asanti. Moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Leo ni siku ya akina mama wajane kote ulimwenguni. Changamoto zimekuwa nyingi sana, especially kwa hawa akina mama wajane. Wengine unapata kana kwamba walikuwa wameolewa katika familia ambazo sijui ni makabila ama ni jamii. Mtu wakati ashakwisha olewa, mume wake ameaga dunia, baadaye familia inaingilia kati na kumtimua yule mama, ama wanataka aweze kuridhiwa kwa lazima. Pengine wito wako, ujumbe wako kwa huu utalichukulia vipi?
Jambo la kwanza leo ningependa kuwatambua wale kina mama wote ambao kwa njia moja ama nyingine pengine walijipata katika hali ya kuwapoteza waume zao. Tunajua kwamba hiyo ndio maisha ngumu kabisa ambayo mwanamke anaweza pitia.
Naam.
Jinsi unavyojua katika dunia hii mwanamke huwa anapata shida kila upande. Utapata ya kwamba hata wakati ambapo unampoteza mume wako, society inaanza kusema ya kwamba pengine ni wewe ambaye ulisababisha yule mume akapotea, ama pengine ni wewe pengine ulifanya kosa fulani ukamfanya hata yule mume akaaga. Juzi nilikuwa natazama televisheni na kulikuwa na kipindi ambacho kuna msichana fulani ambaye aliolewa, mume wake akaaga, akaolewa na mume wa pili, mume akaaga.
Naam.
Kisha watu wakaanza kusema ya kwamba lazima ni mwanamke yule ambaye ana shida.
Naam.
So lakini nikirejelea kile ambacho tunazungumzia siku ya leo ni kwamba lazima kama jamii tugundue ya kwamba tujue, tutambue ya kwamba kina mama ambao ni wajane wanapitia maisha ambayo si rahisi sana.
Naam.
Na sababu ambayo inanifanya ninasema hivi ni kwa sababu mwanamke wakati ambapo anaolewa na anaenda katika jamii nyingine, ile jamii aliyotoka ndani inasema ya kwamba wewe uliolewa, ulienda, kwa hivyo wewe hauna nafasi huku kwetu tena. Hata wakati tunapoangalia katika maneno ya kugawa mashamba na mambo kama hayo, utapata ya kwamba wanaambia mwanamke huyu, wewe uliolewa kule, kwa nini unataka tena upate nafasi huku kwingine?
Naam. Nafasi huko hakuna.
So utafikiria wakati ambapo inafika na mtu anakuwa mjane na hakutarajia kuwa mjane, hana nafasi kule alikoolewa na hana nafasi kule alikotoka.
Naam.
Alafu inakuwa mbaya zaidi ya kwamba iwapo mtu huyu kama pengine mama ni yule ambaye kwa bahati nzuri watoto wake walikuwa washakuwa wakubwa, mara nyingi wao humtetea na anabaki katika lile boma. Lakini wakati ambapo pengine mke ameolewa na watoto bado ni wadogo, ama hata pengine mtu hakuwa amejaliwa na mtoto bado, utapata ya kwamba atafukuzwa ama atafurushwa kutoka kwa lile boma. Na sana sana inafanyika hivyo kwa sababu watu wanataka wabaki na ile mali ya ule marehemu. So naweza sema ya kwamba maisha ya mwanamke haswa yule mjane sio rahisi sana.
Sio rahisi kuridhiwa.
Sio rahisi. Jambo la kuridhiwa, na unajua kwamba kitambo jamii ilikuwa jambo la kawaida ya kwamba iwapo mwanamke alikuwa amempoteza mume wake, basi angeweza kuridhiwa, na sababu ya kuridhiwa ilikuwa ili kuleta ile continuity ya familia. Hata ukirudi kwenye Biblia kulikuwa na hiyo aspect ya kwamba kulikuwa na mtu angeolewa pengine na ndugu ya yule ambaye aliaga. Lakini jinsi ambavyo tumezidi kuishi katika huu ulimwengu, unapata ya kwamba mambo mengi yamebadilika.
Naam.
Saa hizi tuna ugonjwa, saa hizi kuna mambo mengi tofauti. Saa hizi dunia tunazidi kuzingatia ile ndoa ambayo ina mume mmoja na mke mmoja, kwa sababu ya yale magonjwa mengi ambayo yako katika kila upande. Kwa hivyo si vyema ya kwamba tuseme ya kwamba kama mtu amempoteza mume wake lazima aridhiwe. Nadhani ya kwamba ni kitu cha kupenda, kwa sababu pia utaenda kuishi na mtu ambaye kwa roho yako unampenda. Hautaishi tu na mtu kwa sababu wewe ni mjane sasa unataka uende uolewe tena ama uende uishi tena uridhiwe. Lakini magonjwa yanafanya inakuwa vigumu sana,
Magonjwa yanafanya siku hizi mambo ya kuridhiwa inakuwa changamoto.
inakuwa changamoto.
So hatua gani ambapo mjane mama huyu iwapo amejikuta katika hali ya ujane, pengine hatua gani nzuri ambayo inaweza mfanya mama huyu aweze kuishi na kuridhika na maisha ambayo hako sasa,
Unajua, ili kuweza kuishi na maisha ukisema
aweze kujikubali? Najua wengine wanaona sasa mimi kwa sababu mume wangu alikufa, pengine mara nyingi akitaka kusukuma ili aweze kuridhiwa, mtu anaona mimi hataki kuridhiwa, lakini sasa pia bado anaona hataki kujikubali, watoto, familia, so anaishi katika hali ambayo si nzuri, na pengine ili ajikubali sasa aridhike, aseme saa mimi ni mjane, I need to move on.
nadhani umesema jambo la manufaa sana, na utapata hali ya kujikubali haitokani tu hata na ujane peke yake. Hata pengine mtu umepoteza kazi, pengine mtu umeamka leo na ukaambiwa kwamba una ugonjwa fulani, pengine una ugonjwa wa saratani ambao hauwezi pona, ama pengine una ugonjwa wa HIV hauwezi pona. Hiyo hali ya kujikubali ndio huwa inakuwa the first step ya kuanza kusonga mbele na maisha yako. So tunapoongea kuhusu mambo ya ujane, iwapo mama ambaye amekuwa mjane atazidi kuishi katika ile maisha, ile hali ya kujihurumia, then utapata ya kwamba anaingia katika kitu inaitwa depression. Na ni hali ngumu sana. Na ndio sababu sasa sisi kama viongozi pia ni jukumu letu ya kwamba kuwafikia kina mama kama hawa na kuwahimiza na kuambia kwamba kuna maisha zaidi ya ujane. Yani ile kupeana ile support ile. Na ndio sababu mimi huhimiza hata watu ya kwamba usiwe peke yako. Kama wewe unajua kwamba pengine we ni mjane, ungana na wale watu wengine ambao pengine wanapitia katika hali kama hiyo, ili hata muweze kufanya jambo ambalo litaweza kuwafanya mkuwe active na inawafanya mnasahau zile shida ambazo mnazo.
Katika society hao wajane wanakuwa recognized as in, najaribu kumaanisha kuwa yani kuna ile mgao ambao huwa mara nyingi wanasema hii pesa imetolewa kwa sababu ya wajane, sijui kama huwa wanafikiwa.
Kuna naweza sema wanafikiwa kwa uchache, kwa sababu utapata ya kwamba wakati for example tunapogawa katika, unajua mimi nafanya kazi katika ofisi ya gavana, na ile wakati ambayo tunapeana mbolea kwa wakazi wa Bungoma, sana sana inafaa tunahakikisha kwamba tunazingatia kuwapea wale watu ambao ni most vulnerable katika society.
Naam.
So tukiongea kuhusu wale watu ambao wana mahitaji zaidi katika society yetu, basi inamaanisha kwamba wajane wanakuja mbele katika nafasi hiyo, kwa sababu mjane huyu lazima aweze kuchunga familia yake, aweze kuchunga watoto wake, na asikuwe mtu ambaye anaishi maisha ya hohehahe. So wakati ambapo gavana anapeana mbolea hii, anapeana kwa wale ambao ni the most vulnerable.
Naam.
Alafu pia wakati tunapopeana scholarships katika county government, tunapeana scholarships ambazo zinaenda kwa wale ambao ni most vulnerable.
Naam.
So utapata ya kwamba hata unapofanya ile application ya scholarship, iwapo ya kwamba wewe ni mtoto wa mjane, hauna baba, then nafasi yako ya kuweza kupata hiyo scholarship inakuwa juu zaidi kushinda yule ambaye ana baba na mama yake, kwa sababu at least wanaweza jikimu kimaisha.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wapo tu ndo unaungana nasi wakati huu katika meza yetu leo hii, ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya wajane. Tunapozungumzia wajane ni wale akina mama ambao wamefiwa na waume zao. Sijui kama kuna siku pia kuadhimisha siku ya wanaume wajane, hilo bado sijapata, lakini tutafuatilia baadaye na tuweze kujua. Lakini leo hii ni siku ya kuadhimisha akina mama wajane. Wito wako ni upi kwa hawa akina mama wajane? Wito wako ni upi? Ungependa kutoa ushauri wako na useme mimi kwa sababu moja ama mbili ningependa kutoa ushauri wangu ili kuhakikisha kuwa licha hawa akina mama kuwa wajane, lakini waweze kujipa moyo kupambana na hali hii.
Kile ambacho ninaweza wahimiza kina mama ambao ni wajane ni kwamba maisha haya tunavyoishi katika ulimwengu huu, huwa hatupangi kile ambacho kitafanyika.
Naam. Naam.
Ndio najua tunapanga kama binadamu, lakini huwa hatujui haswa ni nini ambacho kitatokea dakika ambayo itafuata.
Naam. Dakika hapo tu, hapo tu. Kuna kitu mmeandalia leo hii akina mama wajane? Najua leo hii ni siku ya kuadhimisha siku ya wao. Kuna kitu?
Nimekuja hapa studioni ili kuweza kuwahimiza.
Naam.
Yes.
Naam.
Nimekuja hapa studioni ili kuweza kuwahimiza.
Naam.
Sisi kama binadamu hatuwezi jua ni nini ambacho kitatokea kesho ama dakika inayofuata ama mwaka ambao unakuja.
Naam. Naam.
So iwapo unajipata katika ile hali ambayo wewe ni mjane, ni vyema uweze kukubali hali ile kwanza, uweze kutambua ya kwamba mambo hutokea kwa watu tofauti.
Naam.
Usiishi katika ile maisha ya kusema ya kwamba sasa mbona ilinitendekea, mbona ilinitendekea. Kuna yule mtu ambaye pengine aliamka na akapata ajali na akapoteza mguu. Kuna yule mwingine ambaye aliamka, alizaliwa vizuri na macho, kesho yake hana macho ya kuweza kuona.
Naam.
Kwa hivyo usiishi katika ile maisha ya kusema ya kwamba mimi nimekataliwa ama mimi si wa dhamana.
Naam.
Inafaa ujue ya kwamba wewe ni wa dhamana, kuna kile kitu ambacho unaweza changia katika maisha yako na unaweza inuka na ukafanya mambo ambayo yataweza kubadilisha maisha yako.
Naam.
Haswa kama una wale watoto ambao unachunga wewe, weka nguvu zako zote katika kuchunga watoto wako.
Naam.
Kwa sababu mimi ninajua kwamba dunia hii haijakuwa rahisi kwa wanawake.
Naam.
Wanawake ni watu ambao wanafinyiliwa kila mahali. Ukiwa na mume bado utafinyiliwa, ukiwa mjane bado utafinyiliwa. So wewe kama mwanamke, simama katika hiyo nyumba yako, weka, sisi Wabukusu tunasema unaweka mguu zako chini kabisa, na ujue ya kwamba umeachiwa hilo jukumu, lakini unaweza. Unaweza faulu, unaweza tia bidii, unaweza fanya biashara, unaweza fanya mambo yoyote yale. Unaweza kukuza wale watoto ambao umeachiwa na waweze kuwa watu wa dhamana katika ulimwengu huu.
Asante. Kufikia hapo tumefika kikomo katika siku hii ya kuweza kuadhimisha siku ya wajane. Wakati ambapo tunatamatisha kipindi hiki, popote ulipo, ninakutakia siku njema wewe mjane, familia, mahala ambapo upo, uweze kujidhamini kwa wewe ni wa maana katika jamii. Mimi naitwa Sunny Matano, uwe na jioni njema.